Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Karibu na kukaribisha. Amen. Leo nimekaa chini, nimejaribu kukaa nione kama nitaweza kufikisha ujumbe huu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe mzito sana. Nimeishiwa pozi, nimeishiwa nguvu, nimeishiwa cha kusema, nimeishiwa cha kuzungumza, yaani nimezimia. Amen. Juu ya kile ambacho Bwana amenifunulia ni hatari, ni hatari kubwa sana. Huko mbele tunakwenda. Sijui wewe utakuwa na miaka mingapi? Sijui mtoto wako atakuwa na miaka mingapi? Mimi sijui. Sijui. Hakuna amani duniani. Tuko kwenye ziki kuu ya Mungu. Hakuna amani ulimwenguni. Naona watu wanaishi kwenye uongo mwingi sana. Watu wanaishi kwenye uongo mwingi sana. Nikitazama naona watu wanaishi kwenye ubatili. Watu wanaambiwa mambo mazuri mazuri, hawaoni wala kanisa halioni nini kinachokuja mbele. Yaani sawa na unavyotazama picha, unavyomwona swala anavyoliwa na simba. Amen. Alafu yeye mwenye hajui kama kuna simba anamsubiri au kuna simba anamuinda. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka nikueleze kwa kifupi, sijui kama nitaweza. Sawa? Sijui kama nitaweza. Nataka nikueleze vita ya tatu ya dunia inavyokuja kwenye hesabu ya Danieli 12 mstari wa 11 na 12. Sawa? Nataka nikueleze majuma, juma la tatu limeanzia wapi? Sasa hivi tuko kwenye juma la tatu, juma la kwanza limeanzia wapi mpaka ishia wapi? Na tuko kwenye tarumbeta ya tatu. Kwenye hesabu za kimungu tuko kwenye muhuri wa 4, juma la tatu, tarumbeta ya tatu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikize kwa makini sana. Mwenye hekima na azidi kuwa na hekima. Sawa? Hataelewa mtu yote mbaya, bali walio na hekima. Wenye hekima tu ndio watakaonielewa. Yesu anakuja 2666. Ubishe, upinge, upigane, haitabadilika. Neno la Mungu haitabadilika. Danieli 12 mstari wa 11 na 12 haiwezi kubadilika hata ufanyeje. Mimi Nabii Musa nimekuja kwako. Hakuna nabii gani aliyekufunulia haya? Wakati wako upo katika muhuri wa ngapi? Juma la ngapi? Tarumbeta ya ngapi? Katika hesabu ya Mungu 1335, ambapo ikiisha ndio inakuja hesabu ya kibinadamu, miaka mitatu na nusu ya kanisa, miaka mitatu na nusu ya ziki kuu. Ni nabii gani alikwambia? Hakuna. Basi tambua, Musa amekuja kuwafunulia, kuwafungulia mafumbo yaliyofungwa, ili katika ziki kuu ya Mungu mtakapoyaona hayo msidanganywe wala kupotoka. Sawa. Muhuri ni mambo yaliyoandikwa yanaruhusiwa kutokea, yanaidhinishwa. Baragumu ni tarumbeta. Vitasa ndiyo majuma 70. Mihuri 7, tarumbeta 7, vitasa 7. Vitasa ni mapigo 7, ambapo ni majuma 7. Amen. Mapigo 7 katika majuma 7. Amen. Mnaelewa vizuri? Mihuri 7, kuna mapigo 7, Kuna majuma saba na kuna tarumbeta saba. Amen. Nitakwenda kusoma kitabu cha Ufunuo, muhuri na tarumbeta na baragumu. Muhuri, tarumbeta na vitasa. Uone jinsi vinavyofuatana. Ni vitu vitatu tofauti, lakini vikikutana dunia inatikisika, dunia inayumba. Yaani muhuri wa nne ukikutana na kitasa cha nne ukakutana na tarumbeta ya nne, ni hatari mbaya mbaya sana kwa ulimwengu. Amen. Kabla sijaenda kusoma Biblia, nikisoma vitasa, kitasa cha tatu, yaani juma la tatu na tarumbeta ya tatu imepishana na muhuri wa nne. Sawa. Imepishana na muhuri wa nne. Sasa basi, ngoja tuende kwanza kulipima hekalu katika Ufunuo 11 mstari wa kwanza na wa pili. Sawa sawa. 7 mara 7, 7 mara 70. Ufunuo 11 mstari wa kwanza. Ufunuo 11 anasema hivi: nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujuduo. Inuka ukapime hekalu na madhabahu na hao wasujuduo, na behewa iliyo nje ya hekalu uiache, usiipime. Sawa. Nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, na watatoa unabii siku 1300 na 290, hali wamevikwa magunia. Amen. Amen. Twende kwanza, tuanzie na hapa. Anasema hata Yohana analipima hekalu kama Ezekieli alipokuwa akipima hekalu. Sawa. Kama Ezekieli alipokuwa akipima hekalu. Sawa. Hesabu ni hizi hizi. Ndio maana Ezekieli anasema, wanasema kuwa ninatabiri mambo ya mbali, mambo ya miaka mingi, lakini waambie hakika yatatimia. Neno la Bwana litatimia. Na hapa Ezekieli anapima hekalu, na hapa Yohana anapima hekalu. Anasema hivi, ukapime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujuduo. Ndio tumekuja kukupima wewe. Hekalu ni wewe, ni hekalu la Mungu na Mungu anakaa ndani yako. Kwa hiyo tumekuja kukupima. Anasema nitawaruhusu mashahidi wangu wawili watatoa unabii. Yaani Musa na Elia ndio wamekuja kulipima hekalu la Mungu na hao wanaosali kwenye maso. Wanasema nini? Na hao wanaosujudu humo. Tumekuja kulipima kanisa na hao wanaoabudu na Wakristo wote. Ndio maana nimekuambia hivi, wachungaji wako na wewe wamekataa kusikia, wewe nyanyua mguu wako. Kwa mfano hivi nilivyokuwa nakwambia, alafu 2024 Yesu anakuja na wewe hukumwendea Musa, ukiacha utalaumu? Ukiachwa utalaumu? Na wewe unajihesabia haki. Miaka 1000 imepita, umefuata miungu ya baba zako. Sawa. Sasa unatakiwa ufanye maamuzi wewe kama wewe. Kama Yesu alivyokuja kujenga kanisa, sasa kanisa inapaswa lipambane lenyewe. Kuna wakati wa neema na rehema na kuna wakati wa jasho na damu wa kupambana wewe mwenyewe ili udhibitishe imani yako kwa Mungu. Kuna wakati Mungu anakujia anakuokoa. Sasa basi, na wakati wa wewe kufika ili ufanye nini? Uonyeshe imani yako kwa Mungu wako. Wakati wako wewe wa kupambana.
Hii haya ya ziki kuu ya Mungu kwa hesabu za kimungu, hii ni ole ya kwanza. Ole ya kwanza. Ole ya pili ni katika ile miaka 3.5 ya kibinadamu. Wenye hekima tu ndio watakaonielewa. Mtu yeyote anayetenda mabaya, mtu muovu aliyekufa kiroho hatanielewa. Na ndio aliyekufa kiroho anang'ang'ania, hakuna jua siku wala saa. Biblia imeandika wazi kabisa, Ufunuo ameeleza wazi kabisa. Na leo nakufunulia yote, juma la pili, juma la pili, juma la tatu, tarumbeta ya pili, ya tatu na muhuri. Kama utapingana na maandiko haya, hakika Yesu atakuja kesho unayosema wewe. Sema Yesu anakuja, Yesu anakuja, Yesu anakuja, Yesu anarudi, Yesu anarudi, hujui anarudi nini, anarudi lini. Mafuriko anakuja, mafuriko anakuja, hujui anakuja lini. Tuko juu, tuko kwenye majuma 70, tuko kwenye majuma 70, hujui kwenye juma la ngapi. Hujui kwenye muhuri wa ngapi, ndugu yangu. Haushukuru Mungu kwa haya ambayo tunakufunulia kwa wakati huu. Wenye hekima ndio watakaojua. Amen. Kila mtu ana wito wake. Tumeanza kukemea dhambi ya mapambo na mavazi na dhambi zingine. Tukaja kukemea manabii wa uongo, hatua ya pili. Hatua ya tatu tumekuja kukemea watumishi wa Mungu wanatenda maovu. Hatua ya nne, sijui nani atafuata. Amen. Nimetumwa kwako kukupima, kukufungulia njia, kukuwekea wazi ujio wa Kristo mara ya pili, ili yanayotoka ya ulimwenguni wasikudanganye. Wanasema Yesu anakuja, alafu wenyewe hawajui anakuja lini. Yesu mwenyewe amesema hajui siku wala saa. Kwa hiyo wanaonekana ni wapumbavu. Wakati waliokufa kiroho, wafanyakazi, wafanyabiashara, wasiomjua Mungu ndio hawatajua siku wala saa. Watakuwa kila na kunywa kama ilivyokuwa siku za Nuhu. Lakini Nuhu alikuwa yupo kiroho, na ndio maana akapewa taarifa akajua. Nabii Musa yupo kiroho, na ndio maana amepewa taarifa na akajua. Amen. Sasa basi, kutoka Ibrahimu mpaka Yusufu, anapozaliwa Yesu 2000 ya pili ishaisha. Anapozaliwa Yesu tu 2000 yetu ndio imeanza kusoma pale. Toka Yesu amekuja duniani mpaka sasa hivi ni miaka 2023. Hakuna cha before wala BK hapa. Sawa? Umenielewa? Hesabu inaenda hivyo hivyo ilivyo. Danieli anaambiwa mambo haya ni ya wakati wa mwisho ulioamriwa, sio wakati wao. Ukisema habari za Danieli ndio utasema miaka 500 kabla hajaja Yesu ndio Danieli alipewa unabii, au miaka 1500 kabla hajaja Yesu. Sawa. Sasa basi, nataka uone vita ya pili ya dunia na ya tatu, na uone vita ya kwanza ya dunia na vita ya pili ya dunia, uone vita ya tatu ya dunia inavyokuja kupitia hesabu hii hii ya Danieli, katika majuma, katika tarumbeta na katika muhuri. Utajua vita ya tatu ya dunia ina miaka mingapi mbele kutokea. Sawa. Maono ni mengi sana, hata sijui video yenyewe, hata sijui nitaipa jina gani, mimi sijui. Mungu ataniongoza baadaye nitatoa jina gani. Sawa. Muhuri wa sita, tarumbeta ya sita, juma la sita, Yesu ananyakua kanisa. Juma la sita, muhuri wa sita, tarumbeta, juma la sita, juma la pili, muhuri wa pili, tarumbeta ya pili, vita ya kwanza ya dunia na vita ya pili ya dunia.
Muhuri wa nne, tarumbeta ya nne, juma la nne, vita ya tatu ya dunia. Sasa tuko tarumbeta ya tatu, juma la tatu, muhuri ni wa nne. Bado kidogo vita ya tatu ya dunia inaingia. Wenye hekima tu ndio watakaoelewa. Nimekwambia ikiwa nyota za mbinguni zitadondoka utaziona kwa damu na nyama, basi Yesu atakuja hivi karibuni, kesho kutwa tu. Ikiwa hutaziona, basi neno la Mungu halijipingi na haiwezi kuwa hivyo, kwa sababu neno la Mungu halijipingi. Giza tuliona sasa hivi katika ziki kuu ya leo, katika ziki kuu ya hesabu ya kimungu, giza lililopo sasa hivi ni matatizo na tabu na shida tunazoziona, ndio giza hilo, ambapo nyota za mbinguni zinadondoka wewe uzioni, ila utaona mitikisiko ya dunia ya ulimwengu. Maana vinatokea katika ulimwengu wa roho ili vije vitokee mwishoni. Na ndio maana Musa, nimepambana na miungu saba ya dunia, sawa, nimepewa vitu vingi, nikakwambia hivi, muda wake ukifika utaona vitu vitafanya kazi. Hiyo miungu tumepambana katika ulimwengu wa roho, napaswa tupambane nayo katika damu na nyama. Je, ni ile sasa au ni wakati wa ziki kuu? Mwenye hekima ndio anaelewa. Yesu alipokuja duniani, tarumbeta ya kwanza ikapigwa. Tarumbeta ya kwanza ilienda na tarumbeta ya kwanza ilipigwa, muhuri wa kwanza. Baada ya muhuri wa kwanza kufunguliwa, ikapigwa tarumbeta ya kwanza. Maelfu ya kimungu, majuma 70 kwa hesabu ya Mungu. Kibinadamu ni majuma 7, miaka 3.5. Sawa. Mwaka 1290 baada ya muhuri wa kwanza kuisha muda wake, baada ya Kristo kulijenga kanisa na kuliweka kanisa na kulisimamia kanisa sawa sawa na kuliangalia kanisa, muda wake ukawa umeisha 1290. Sasa kanisa lipambane lenyewe, heri ya ngojeaye. Maana yake kanisa ndio limeshanyakuliwa. Sasa tuliobaki ndio tumebaki kwenye ziki kuu sasa, ambao ndio hii tulionayo kwa hesabu za kimungu 1335. Yaani Yesu ameshaondoka na ile kanisa lake ambalo ule wakati wa kulijenga na kulitengeneza. Sasa ni wakati wa kanisa kupambana, wakati wa ziki kuu. Sawa. Baada ya muhuri wa kwanza kuisha na tarumbeta ya kwanza kuisha muda wake, ndipo 1290 ikapigwa. 1290 likaanza juma la kwanza ambalo majuma yanatuhusu sisi wanadamu, ndio likaanza kusomeka juma la kwanza 1290. Angalia hesabu iliyopishanishwa hapa, ili juma la pili likutane, ili juma la pili, tarumbeta ya pili na muhuri wa pili vikutane pamoja. Ndio maana juma la kwanza likaanza 1290 baada ya muhuri wa kwanza kuisha. Tarumbeta ya pili, juma la pili na muhuri wa pili ikafunguliwa 1914, yaani vikakutana pamoja, kukawa na vita. Sawa. Muhuri wa tatu ukatangulia na muhuri wa nne ukatangulia. Muhuri, tarumbeta ya tatu na tarumbeta ya tarumbeta ya tatu na juma la tatu vikaja. Sasa hii juma tatu na tarumbeta ya tatu pamoja na juma la nne na tarumbeta ya nne vinatembea katika huu muhuri wa nne. Sasa vikikutana moja kwa moja, yani sasa hivi 4 kwa 3 kwa 3. Sasa ikikutana 4 kwa 4 kwa 4 ni hatari zaidi. Amen. Twende tusome Biblia yako, sawa? Tuone 2 kwa 2 kwa 2 zilivyokutana, yaani juma la pili, tarumbeta ya pili na muhuri wa pili. Ufunuo 6 mstari wa 3 anasema, alipofungua muhuri wa pili nikasikia sauti ya yule mwenye uhai wa pili akisema, njoo. Akatoka farasi mwingine mwekundu, Sana, na aliyempanda alipewa kuiondoa amani katika nchi ili watu wauane, naye akapewa upanga mkubwa. Huo ni muhuri wa ngapi? Wa pili katika Ufunuo 6:3. Sasa tunaenda kwenye juma tarumbeta. Sawa, tunaenda kwenye tarumbeta ya pili. Sikia Ufunuo 8 mstari wa 8 anasema hivi: na malaika wa pili akapiga baragumu, na kitu mfano wa mlima mkubwa wakao moto kikatupwa katika bahari, theluthi ya bahari ikawa damu, wakafa theluthi ya viumbe vilivyomo baharini vyenye uhai, theluthi ya merikebu zikaharibiwa. Vita ya pili ya dunia, meli ziliharibiwa, watu walikufa baharini, viumbe walikufa kwa mabomu baharini. Ni nyota hiyo, ni mlima. Twende juma la pili ambalo ni vitasa, kitasa cha pili. Ufunuo 16 mstari wa 3. Andika. Na huyo wa pili akamimina kitasa chake juu ya bahari, ikawa damu kama damu ya mfu, na vitu vyote vyenye roho ya uhai katika bahari vikafa. Andika. Umeona? Umeona jinsi mihuri ilivyokutana ya mibaya? Yaani mapigo matatu yalivyokutana yalivyokuwa ni mabaya. Muhuri wa pili, tarumbeta ya pili, juma la pili, yaani kitasa cha pili. Sawa. Amen. Sasa twende uone juma la 4 tarumbeta ya 4. Twende uone muhuri wa 4 tarumbeta ya 3, juma la 3, alafu twende juma la 4 na tarumbeta ya 4. Tukitoka hapo tunakwenda muhuri wa 6, Yesu anakuja uone. Kitabu kiko mbinguni kimeandikwa 2666, na kama hutaki kaa hivyo hivyo. Usitake wewe unyakuliwe uonekane mwema sana kwamba umenyakuliwa, umekuja kuwahubiria watu Yesu anarudi, anarudi wakati wa mwisho kwamba umenyakuliwa. Musa na Elia wenyewe hawatanyakuliwa siku ya unyakuo. Sasa wewe unataka uhubiri ili unyakuliwe ili iweje? Ili iweje? Hakuna kudanganya watu, kupotosha watu. Kwa jinsi hii hata mimi ningetaka kutapeli watu, kuibia watu kwa namna ambavyo ninaisoma Biblia na namna ambavyo Mungu ananifunulia, basi ningewatapeli watu wengi, kwa sababu ni vitu vinakuja kuonekana na watu watapata tabu na shida. Lakini nawaambia bado usidanganywe, kwa kuwa mbingu ni bora kuliko kitu chochote. Amen. Yesu anasema ile mamlaka ambayo amempa Baba amenipa, na ndio maana ninajua kuja kwake, na ndio maana ninajua mambo haya yote. Amen. Ufunuo 6 mstari wa 7. Andika. Na alipofungua muhuri wa 4, nikasikia sauti ya yule mwenye uhai wa 4 akisema, njoo. Nikaona tazama, farasi wa rangi ya kijivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti na Kuzimu. Akamfuatana naye, nao akapewa kwa mamlaka juu ya robo ya nchi, waue kwa njaa, kwa upanga na kwa tauni na kwa hayawani wote. Kwa upanga, kwa njaa na kwa tauni, yaani kwa magonjwa yasiyojulikana, na kwa mapanga na kwa njaa. Yaani watu watakufa kwa vita, kupigana mapanga, watu watakufa kwa njaa, watu watakufa kwa kuuana kiukabila, sawa, na magonjwa yasiyojulikana. Anasema na hayawani wote wa nchi, maana yake na mavurugu zote za nchi zitakazotokea, yani tetemeko, mafuriko, magharika, ndio hao ya hayawani. Amen. Muhuri wa 4 huo, twende tarumbeta ya 4. Tarumbeta ya 4, yes. Andika Ufunuo 8:12.
Malaika wa nne akapiga baragumu, theluthi ya jua ikapigwa na theluthi ya mwezi na theluthi ya nyota ile kubwa ili kwamba ile theluthi itiwe giza, mchana usiangaze theluthi yake, wala usiku hivyo hivyo. Tarumbeta ya nne. Muhuri wa nne umesikia kuondoa amani. Sawa. Alafu nasema kutiwa giza. Muhuri nani, tarumbeta ya nne kutiwa giza. Sawa. Manake nyota zitaanguka. Sawa. Muhuri wa nne kuua, vifo, magonjwa, banjaa na ziki. Ndio itatawala sasa hivi. Dunia itakauka. Nyota itaanguka. Nyota itapasuka ili kuweka giza. Ambapo giza hilo ndio maana nilikwambia hivi, je, nyota za mbinguni zitakapoanguka, dunia ikatiwa giza, unajua Yesu atakuja lini baada ya nyota za mbinguni kudondoka? Kwa hiyo nyota za mbinguni hutaziona zikianguka, ila utaona tabu na shida imekamata dunia. Sawa. Je, nyota za mbinguni zikianguka, Yesu anakuja lini? Hapa katika tarumbeta ya nne anasema giza mchana usiangaze theluthi yake, wala usiku hivyo hivyo. Yaani mwanga utapungua. Sawa. Yaani itapungua nguvu. Anasema mchana usiangaze theluthi yake. Kwa hiyo hapa jua litapungua nguvu. Sio giza, hapa giza bado. Muhuri wa nne giza bado. Muhuri wa tano ndo giza litakuwepo, giza totoro. Hapa itapungua. Hiyo ni ole ya kwanza. Hapa mwanga utapungua, jua litapungua. Sawa. Yale alikuwa anasema Baba Vanga. Tuendelee. Juma la 4, Ufunuo 16 mstari wa 8. Na huyo wa nne akakimina kitasa chake juu ya jua, nalo likapewa kuwaunguza wanadamu kwa moto. Umeona? Hapa nakwambia theluthi isiangaze, itaangaza kidogo. Umeona? Hapa nasema jua likaunguzwa wanadamu, wakaunguzwa. Ni haya mambo ni ya mambo ya ziki kuu katika miaka mitatu na nusu ya mwisho kabla ya kanisa haijanyakuliwa. Lakini kwa sababu tuko kwenye hesabu ya kimungu ya maelfu, sasa hivi tuko kwenye ziki kuu, haya mambo tutayaona. Japo havitadhihirika waziwazi kwa macho ya damu na nyama, lakini matukio, wale wanaona matukio ndio watasema Yesu anakuja, tuko kwenye ziki kuu, au Yesu alishakuja. Wale ambao wanaona matukio kwa kufuata matukio pasipo kujua Biblia kama ninavyokueleza, watalinganisha matukio. Sasa mimi nakwambia hivi, hii ni ziki kuu kwenye hesabu ya Mungu, yani ni ole ya kwanza. Ole ya pili ndio kanisa linanyakuliwa, na ndio ile miaka mitatu na nusu ya ziki kuu na kunyakuliwa kanisa ya kibinadamu. Amen. Umeona? Sasa basi, huu ni muhuri wa nne, tarumbeta ya nne na juma la nne. Sawa. Juma la nne na tarumbeta ya nne vyote vinafuatana kwenye jua. Nazungumzia habari ya jua. Sawa? Sawa. Umenielewa? Umenielewa vizuri? Sasa basi, sasa hivi tuko muhuri wa nne, tarumbeta ya tatu na juma la tatu. Kwa hiyo hivi vitu, hii juma la nne, tarumbeta ya nne vitakuja kutokea kwenye huu muhuri wa nne, lakini kwa mbele au katikati ya muhuri wa nne vitatokea. Sawa. Amen. Ili muhuri wa tano ikutane 5 5 na 6 6, ndio inacheza hapo hesabu, yani kwamba muhuri wa nne umetangulia, tarumbeta tatu na juma la tatu vitachelewa kidogo. Katikati au mwishoni ndio vitakutana, vitasomeka kwa hesabu moja. Amen. Twende sasa tuone juma la tatu. Ufunuo 8 mstari wa 10.
Andika. Malaika watatu akapiga baragumu, nyota kubwa ikaanguka kutoka mbinguni iliyokuwa ikiwaka kama taa, ikaanguka juu ya theluthi ya mito na juu ya chemchem za maji. Na jina lake ile nyota yaitwa Pakanga. Wanadamu wengi wakafa kwa maji na haya, kwa kuwa yalitiwa uchungu. Umesikia? Hiyo ni tarumbeta ya tatu ambayo iko kwenye muhuri wa nne, ambayo amepewa kuua robo ya nchi kwa njaa, kwa upanga na kwa tauni na kwa hayawani wote. Tarumbeta ya tatu inasema watu watakufa kwa maji, kwa kiu. Sawa. Kwa sababu gani? Kwa nini? Why? Hii. Umesoma hapo juma ya tarumbeta ya nne? Jua itawachoma watu. Amen. Twende kuja kwa Kristo katika muhuri wa sita. Ufunuo 6:13. Ufunuo 6:12. Anasema hivi: Nami nikaona alipofungua muhuri ya sita, palikuwa na tetemeko kuu la nchi, jua likawa jeusi kama gunia la singa, mwezi wote ukawa kama damu. Umeelewa? Unanisikia vizuri? Wenye hekima tu ndio watakaoelewa. Muhuri wa sita, kuja kwa Kristo. Litatokea tetemeko. Sawa? Tetemeko la nchi. Sasa hivi tuko kwenye muhuri wa nne. Hatuko kwenye muhuri wa sita. Tuko kwenye muhuri wa nne. Watu watakufa kwa njaa, kwa panga, kwa tauni, kwa magonjwa, kwa vifusi, kwa vimbunga, kwa matetemeko, kwa nini? Tumeona Uturuki wapi matetemeko hayo? Libya sio matetemeko, si ndio? Haya ni hayawani wa nchi. Watu watakufa. Angalia kuja kwa Kristo. Sawa. Mwezi utakuwa kama damu, sio kwamba utatiwa giza, utakuwa kama damu. Baada ya kupunguza mwanga wake, alafu ukatiwa giza katika muhuri wa nne, katika tarumbeta ya nne na juma la nne. Sawa. Katika tarumbeta ya nne na juma la nne mwezi unatiwa nini? Giza. Robo, na mwezi utafanya nini? Baadaye utatiwa giza kabisa. Sawa. Alafu kutatokea tetemeko la nchi, mwezi utakuwa mwekundu kama damu. Yaani baada ya kuwa na giza, baadaye watu wataona mwezi umekuwa mwekundu. Yesu anakuja. Amen. Sikia Ufunuo 9:13. Andika. Malaika wa sita akapiga baragumu, tarumbeta ya sita hiyo. Tumeshatoka kwenye muhuri wa sita. Muhuri wa sita tetemeko, na mwezi utakuwa mwekundu kama damu. Kuja kwa Yesu. Hii ni ole ya pili sasa. Hapa nasema hivi, ole ya kwanza imekwisha pita, tazama bado ole zile mbili. Yaani ole ya pili ni muhuri wa sita na ole wa saba ni muhuri wa saba. Ole ya tatu ni muhuri wa saba. Ole ya pili ni muhuri wa sita. Sasa tuko kwenye ole ya kwanza. Anasema hivi, malaika wa sita akapiga baragumu, nikasikia sauti moja iliyotoka katika zile pembe za madhabahu ya dhahabu iliyo mbele za Mungu. Ikamwambia yule malaika wa sita alikuwa na baragumu, wafunulie nao, wafungue nao malaika wanne waliofungwa kwenye mto mkubwa Frati. Umeelewa? Sita hiyo.
Muhuri wa sita, tetemeko na mwezi kuwa mwekundu kama damu. Tarumbeta ya sita, mapepo, majoka wanafunguliwa kutoka mto Frati. Mapigo yanaendelea. Kanisa bado halijanyakuliwa hapo. Alafu mwisho anasema hivi, baada ya mto Frati kufunguliwa, theluthi ya wanadamu wakauawa kwa mapigo hayo matatu. Sawa. Sawa. Farasi wenye kinywa kama nini? Farasi wenye kinywa chenye upanga na kadhalika. Ufunuo 16 mstari wa 12. Amen. Anasema, na huyo wa sita akamimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa Frati, ili maji yakauke. Umeona sasa? Umeona vitu vinavyoendana? Umeona tarumbeta ya 4 na kitasa cha 4. Umeona tarumbeta ya 4 na umeona tarumbeta ya 3 na kitasa cha 3. Tarumbeta ya 4 na kitasa cha 4 vinazungumzia nyota. Tarumbeta ya 6 na kitasa cha 6 na juma la 6 vinazungumzia mto Frati. Huko anasema ukakauka, wakafunguliwa. Hapa anasema maji yake yakakauka ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao katika mawio ya jua. Wafalme watokao katika mawio ya jua. Amen. Huku umeambiwa malaika akamwambia nini? Akawafungulie nao malaika waliofungwa. Anasema hivi, zile sita, zile pembe madhabahu ya dhahabu iliyoko mbele za Mungu. Muhuri wa sita, tanini? Baragumu, tarumbeta ya sita, madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya hekalu la Mungu inafunguliwa. Malaika wanne wanaachiliwa. Sawa. Anasema hivi 12, tunaenda mstari wa 15. 15 anasema hivi, nisikize vizuri, nimekwambia kwenye sita hapo ndio Yesu anakuja. Sikiliza. Baada ya malaika wale wabaya kuachiliwa wale wanne na mto Frati kukauka, anasema hivi, tazama naja kama mwizi. Anasema hivi, baada ya wale malaika wanne kuachiwa na mto Frati kukauka, wafalme wanapita. Na anasema hivi, nikaona roho tatu chafu. Anasema na huyo wa sita, sawa, anasema hivi, nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hawa ndio wale malaika waliofunguliwa, wale malaika walioachiwa kutoka mto Frati, majoka. Sawa. Na hizo roho tatu za mashetani zikafanya ishara kubwa na maajabu. Sawa. Katika ufalme wa dunia, zikafanya vita kwa kusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Umeelewa? Muhuri wa ngapi? Wa sita huo. Kanisa halijanyakuliwa bado. Sawa. Na amesema kwamba watu waue amepewa miezi 5. Yaani ilipofunguliwa shimo, moshi ukapanda juu na mapepo wakapanda, wakapewa kuua kwa miezi 5. Lakini wale walio na alama ya Mungu hawakuguswa. Kwa kuzimu imeachiliwa kuwaua watenda maovu tu. Wale wa Mungu hawatazurika, hawatauawa. Umeelewa? Sasa basi, ameambiwa hivi, ataua kwa muda gani? Kwa miezi 5. Sawa sawa. Sawa na siku 150. Yaani nusu ya siku 360. Nusu ya siku ya mia tatu, ya mia tatu na nusu ya siku, nusu ya miaka mitatu na nusu. Nusu ya miaka mitatu na nusu maana yake ni miezi 5 ambayo ni siku 150. Sawa.
Kwenda mbele 150, 150 na sawa. Amen. Unaelewa vizuri? Sasa basi anasema hivi, sasa ukija chini hapa anasema hivi, naja kama mwizi, heri ashikaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaone aibu yake. Heri ashikaye na kuyatunza mavazi yake, heri huyu atanyakuliwa, ili asiende kuzimu akapata aibu. Sawa. Alafu ukishuka chini anasema mstari 17, na huyo wa saba akakimimina kitasa chake juu ya anga, sauti kuu ikatoka kutoka katika hekalu, katika kiti cha enzi, imekwisha kuwa. Pakawa na umeme na radi, palikuwa na tetemeko la kubwa la nchi, ambalo tangu wanadamu kuwako juu ya nchi hapakuwa namna ile jinsi ilivyokuwa kubwa tetemeko hilo. Na mji ule mkuu ukagawanyika mafungu matatu, na miji ya mataifa ikaanguka, na Babeli ule mji mkuu ukakumbukwa mbele za Mungu, kupewa ghadhabu, kupewa mvinyo wa ghadhabu yake. Kila kisiwa kikakimbia, wala milima haikuonekana tena. Na mvua ya mawe kubwa, sauti ya mawe mazito kama talanta, ikashuka kutoka mbinguni juu ya wanadamu, wakamtukana Mungu. Umeona hapa kuja kwa Kristo? Umeona kuja kwa Kristo? Yaani muhuri wa sita, tarumbeta ya sita, juma la sita, kutakuwa na matatizo makubwa sana kabla kanisa halijanyakuliwa. Yaani siku ya kuja kwa Kristo, Kristo haji kabla shetani hajaanikwa. Yaani kabla watu hawajaona kabisa kweli haya mambo jamani, hali ni mbaya sasa hivi, tuko kwenye hali mbaya, Yesu anakuja. Ili watu fanye watubu. Hiyo ni ole ya kwanza. Ole ya pili ndio hiyo sasa. Sawa? Yesu anakuja kunyakua kanisa. Kwa hiyo ole ya pili watu watakufa. Lakini watu watakufa ndani ya miezi 5, yani mauaji yatakuwa ndani ya miezi 5. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa vizuri? Anasema kuja kwa Yesu Kristo nini kitatokea? Kuna matetemeko, yani kuna kuanguka kwa nyota, matetemeko, matetemeko, matetemeko. Sawa. Lakini katika muhuri wa saba anasema ikasikika sauti mbinguni, imekwisha kuwa ufalme wa duniani umekuwa wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sawa. Hii sawa ni nini? Ni kwenye kitasa cha saba, tarumbeta ya saba, muhuri wa saba. Tetemeko, nchi itagawanyika vipande vipande, yani bara mabara atagawanyika vipande vipande. Sasa hivi kutakuwa na matetemeko, lakini hiyo ndio itakuwa zaidi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni saba mara saba, itakuwa mbaya zaidi kuliko sasa hivi. Matetemeko utayaona, shida utaziona, kwa sababu tuko kwenye ziki kuu ya ile hesabu ya kimungu. Matukio yataonekana kwa sehemu yake, lakini Bwana anaturehemu. Mwisho kabisa hesabu ya kimungu ikiisha, ikija hesabu ya kibinadamu itachukua miezi 5 tu. Yesu anakuja kunyakua kanisa. Umesikia? Muhuri wa sita ukifunguliwa itachukua miezi 5 tu. Yesu ananyakua kanisa. Alafu Musa na Elia wanabakia katika miezi hiyo hiyo ambayo iliyosalia. Wakati huo Musa na Elia hawatanyakuliwa wala hawataweza kufanya kazi ya kushusha moto kabla kanisa halijanyakuliwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Musa na Elia nao wanaonekana Ni roho za mapepo, roho za nini, roho za joka, roho za mnyama. Kwa sababu watu watakuwa wanafuata muujiza, wanakimbilia miujiza, wanafanya nini? Umeelewa? Anasema yule mwanamke akakimbilia nyikani. Nyikani ni kwenye nyika, sawa? Na nyikani ndio kwa alipo Musa na Elia, watakimbilia kwa Musa na Elia walioachwa, yani kanisa lililoachwa, watu walioachwa, wale wengine watakimbilia kwa Musa na Elia ambao ni nyikani, wengine watakimbilia msituni. Ndio mahali palipoandaliwa, yani mahali palipoandaliwa, yani Musa na Elia walioandaliwa, watu watakimbilia na wengine watakimbilia msituni. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unayepinga hesabu hizi, unayepinga majuma haya, unayepinga hizi ole, sawa, naomba uniletee hesabu yako wewe iliyo kinyume na hii ambayo nimetoa. Watu wanatakiwa wapungue duniani, sio kwamba watu watapungua, watakufa wote ghafla kwa mara moja. Kutakuwa kuna matukio yanakuja na kutoka, yanakuja na kutoka, inakuja inatoka, inakuja inatoka. Watu wanapungua pole pole. Sawa. Amen. Kwa mfano, dunia ina watu milioni 5. Kwa hiyo kuniambia watu wote milioni 5 watakufa siku moja, wabaki milioni 1. Ambao kwenye milioni 1 kuna 800,000 watakaonyakuliwa, 200,000 watabaki. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo mwendo ndio huo, kidogo kidogo, kidogo kidogo. Japo unaona ni wachache lakini ni wengi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Vita tatu ya dunia. Muhuri wa 4 utakapokutana na tarumbeta ya 4 na juma la 4, vita tatu ya dunia itakuwepo. Mimi sijui. Sawa. Juma la kwanza 1290 limechukua miaka 624. Juma la pili 1914 mpaka 2003, 2023, juma la pili limechukua miaka 109. Juma la pili na tarumbeta ya pili imechukua miaka 106 na 9. Ukipiga mahesabu vizuri inaonekana juma la pili na tarumbeta ya pili ilitakiwa ifunguliwe mwaka 1990. Yaani baada ya kufikisha miaka 70 itakiwa ifunguliwe, ipigwe tarumbeta. Baada ya miaka 70 itakiwa ipigwe tarumbeta. Ipigwe juma la tatu tena ikaongezwa miaka 30 mbele. Je, muhuri wa 4 umeshafunguliwa. Na sasa tuna mwaka wa pili ambapo ndio toka muhuri wa kwanza kufunguliwa, tuna mwaka wa tatu ambao ndio tarumbeta ya tatu imepigwa na juma la tatu. Je, juma la tatu na tarumbeta ya tatu itachukua miaka mingapi? Miaka 10, miaka 50 ili kuja kulinganisha muhuri wa 4 ili vita tatu ya dunia itokee? Mimi sijui. Na kama hutaki, kaa hivyo hivyo. Mungu atatufunulia mengi zaidi. Endelea kuwa mahali hapa, na wenye hekima tu ndio watakaojua. Amen. Ndio wanaonielewa ninachokizungumza kutoka kwenye Biblia, kutoka kwenye mafumbo ya Mungu. Na leo nakufunulia mafumbo. Hawa wachungaji wako ambao wanakuambia mimi ni wakala wa giza, ni wakala wa giza, wao kama ni mawakala wa Mungu, mbona wameshindwa kuleta haya mahesabu? Mbona wameshindwa kuisoma Biblia vizuri? Mbona wameshindwa kuitafsiri Biblia? Mbona wameshindwa kuichambua Biblia? Na wewe umeshikiwa akili kabisa. Ninakuongelea hapa na ninakupa maandiko na ninakueleza kutoka kwenye maandiko. Nimekueleza vitabu vingapi hapa nimekufunulia? Je, vitabu vyote nilivyokufunulia, hiyo Mathayo 24, hakuna ajuaye siku wala saa, inaweza kashindana na maandiko yote ambayo nimeyasoma hapa? Ni dhahiri ya kuwa wewe uliyekufa kiroho, uliye mpumbavu, usiye na hekima, ndio hutajua siku wala saa. Lakini sisi ambaye ametupa mamlaka ambayo Baba alimpa, tumepewa kujua sana wakati na kuja kwa Kristo mara ya mwisho. Na hili ndio agano la mwisho, na sisi ndio tumebeba hilo agano. Amen.
Ndio maana tunafunua mafumbo yote na kujulisha mambo yote usiyoyajua kutoka kwenye Biblia. Sasa baba yako wa kiroho mjinga mmoja anayekupotosha, acha aendelee kupotosha hivyo hivyo na aendelee kuwa mpumbavu hivyo hivyo. Sawa? Kwa sababu Yesu ananiambia watu wengi hawajui Biblia. Awe ni askofu, nabii, si mchungaji, watu wengi hawajui Biblia. Hayo ninasema mimi yana miaka mingapi kufunuliwa kwenu na hamkuwahi kufunuliwa mpaka mnazeeka? Sasa mmekuja kufunuliwa, badala ya kushukuru unaanza kuvimbisha domo. Endelea kuvimbisha domo lako hivyo hivyo. Endelea kuvimbisha kichwa chako hivyo hivyo. Amen. Mimi ndio Musa nimetumwa kwenu. Nani awezaye kusoma mahesabu, kusoma Biblia kiasi hichi? Nani awezaye kufungua mafumbo haya yote? Nani awezaye? Nani aliyejua muhuri wa nne umefunguliwa lini? Nani aliyejua hesabu za kufunguliwa kwa mihuri? Nani aliyejua kuja kwa Kristo ndio muhuri wa kwanza ulifunguliwa? Baada kuja kwa Kristo ndio muhuri wa kwanza ulifunguliwa. Nani aliyejua kuja kwa Kristo ndio tarumbeta ya kwanza ilipigwa? Nani aliyejua sasa tuko kwenye tarumbeta ya tatu? Nani aliyejua sasa tuko kwenye juma la tatu? Ni mtu wa mbinguni tu ndo aliyejua na kuja kuambia. Amen. Sasa kanisa halijui na halioni kinachoendelea, na kwa sababu limekufa kiroho, halioni kinachoendelea. Liko kibiashara zaidi, liko kipesa zaidi, sio kimungu. Mchungaji wako anakuambia, atakwambiaje, atakuhubiriaje mambo ya mbinguni wakati hajakwenda mbinguni? Lazima akuhubirie magari tu. Sisi wa mbinguni tunaona hatari inayokuja, tunakwambia usije ukatapeliwa ukadanganywa. Si hawana macho ya rohoni, watakwambia Yesu anakuja, mfanye kama kibwetere. Amen.